Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Kama umewahi kusikia visa vya mke mwenza au visa vya mzazi mwenza, ndio hivi ambavyo vinaendelea katika maisha ya Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady. Wamekuwa na visa fulani hivi ambavyo ukivitathmini na kuvitazama unaona ni kama vile mtu na yani ni mtu na mzazi mwenzake, lakini wamekuwa tu vitu fulani hivi tudogo tudogo, ila tunakuwa kama vile tunawapa watu namna ya kuweza kuwazungumzia, kuwasema au kupata time nyingine ya wao kuweza kutrend katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Sasa kuna kitu ambacho amekifanya Zarina Hassan, Zari the Boss Lady, na moja kwa moja ukiangalia kile ambacho amekifanya ni kama vile anafanya ili kumkomoa Diamond Platnumz, kumjibu, kumwambia mkome, mmefungwa, mmeshindwa na najua hamwezi kuweza kufuzu tena au kufanya kingine tena mbele yenu kule AFCON. Sijui tu kwa nini Zari anafanya vitu kama hivi kwa Diamond Platnumz hali ya kuwa ni baba wa watoto wake bwana. Unajua kuna mambo zingine zinafanyika lakini nashindwa kuelewa, ila sijajua kama hii kitu ilikuwa ipo katika mipango yake au ameipanga baada ya Tanzania kufungwa na Kenya. Iko hivi, wote tunafahamu kwamba Zari anaishi Afrika ya Kusini, lakini uraia wake kabisa, utaifa wake ni Mganda. Zari ni Mganda, mtu wa pale UG, jirani kabisa, na ukumbuke kwamba Uganda ndio tulimpiga katupa nafasi sisi ya kufuzu kwenda AFCON kwa mwaka huu 2019. Sasa Zari ni kama amefurahishwa na kile ambacho Kenya walikifanya jana kwa Tanzania, kwa sababu Diamond aliwahi kumtambia huko nyuma, na yeye ni kama vile ametengeneza namna fulani hivi ya kumtambia Diamond Platnumz. Zari ameenda Kenya bwana, kilichompeleka anasema kuna mkutano mkubwa wa wanawake ambao atauhost yeye pamoja na Akothee kutoka pale nchini Kenya. Akothee Madam Boss na Zari the Boss Lady, wote ni mabosi wawili ambao ni single mom. And do you know that kwamba wote ni single mom, ni watu fulani waparanganaji, wachakalikaji, lakini watu fulani ambao wanapenda bata to the forest, ni watu fulani ambao pia ni weu. Hivi vichupi kuviona kwa Akothee kawaida, kuviona kwa Zari ndo usipime. Sema Akothee ni mweu kuzidi Zari. Zari tunasemaga ni mweu, sijui ni chizi. Ah, Akothee mwisho aisee. Yaani kuna vitu fulani ambavyo huwa anafanya Akothee unabaki unasema, "Ii, huyu ana watoto watano huyu." By the way, mtu atasema kwa nini unasema Akothee? Wengi mmezoea kumuita Akothee. Jina lake kamili anaitwa Akothee Madam Boss. Hivyo tu. Sema ile watu kulitamka wameshazoea kutamka Akothee, lakini anaitwa Akothee Madam Boss. Hivyo tu. Mmiliki wa Akothee Safari, lakini ni tajiri. You know that kwamba Akothee ni tajiri, lakini Zari anasemaga pia yeye pia ni tajiri kwa upande wake, ingawa baadhi ya watu ambao wamekuwa wakisema kwamba Zari ni tajiri, lakini utajiri wake ni wa urithi kwa mwanaume ambaye aliwahi kufariki. Kama unakumbuka, baba wa watoto wake bwana marehemu Ivan Zedon alimwachia mali kampuni zile za watoto wake ambao yeye ndiye anazimanage, anaziendesha. Kwa hiyo Zari ana utajiri wa kurithi kwa mwanaume, kuachiwa na mwanaume ambaye alifariki mzazi mwenzake, lakini Akothee ana utajiri wa kutafuta mwenyewe. Akothee ana watoto watano, watatu wa kike, wawili wa kiume. Wawili alizaa na mzungu, watatu alizaa na Mkenya kule nchini Kenya, lakini ni single mom. And you know that kwamba hata Zari pia ni single mom. Zari pia ana watoto watano, mmoja wa kike, wanne wa kiume. Wawili amezaa na Mtanzania Diamond Platnumz, watatu amezaa na marehemu Ivan Zedon, Ivan Semwanga. Sasa iko hivi, kuna video clip ambayo Zari the Boss Lady ameirekodi alafu akaipost katika Instagram page yake, wako na Akothee kwenye gari na location yake inasoma Nairobi nchini Kenya. Watu wanasema Zari, mbona hukwenda Kenya mapema? Unaenda leo baada ya Tanzania kupewa kichapo na Kenya cha goli 3-2. Kwa nini unapenda kutaka kumuumiza kaka yetu? Lakini Zari, si ungeenda mapema kama ulikuwa umepanga safari? Lakini hatuwezi kujua, labda safari yake ilikuwa katika siku hizi, ingawa watu ndo wameijaji tofauti. Wengine wanasema Zari, wewe punguza kiherehere bwana, punguza vitimbwi, si tushakuacha. Alafu kumbuka hapo Kenya unapoenda tumewekeza sasa hivi kuna Tanasha Donna Oketch, Mama K wetu, usiende kumsumbua. Tanasha yuko Dar es Salaam bwana, hawezi kumgusa. Eric Omondi atasaidia kumgusa, kumpiga Zari, asiwezi kumgusa wifi yetu Mama Kijacho. Sasa Zari ameposti ile video katika Instagram page yake, alafu akaandika hivi. Kwanza katika ile video kuna maneno wanayoongea pale kwamba wamekutana wanawake wawili wenye akili na kitu ambacho wanadiscuss pale si kudiscuss sijui mwanaume wako amefanyaje, sijui mwanaume amekuaje. Wao wanadiscuss kuhusiana na hela, fedha, mane, rale, hivyo tu ndo kitu ambacho wanadiscuss. Wanadiscuss kuhusiana na maisha, na wote ni single mom, alafu hawana stress kabisa za Wanaume kwamba oh, eti hamtusaidii kulea watoto sijui nini na nini, afu wanajiamini kweli kweli, nani wanawake fulani hivi ambao wanajielewa kwa upande wao ambao wanasema hivyo. Baada ya kuposti ile video clip akaandika hivi: "Big girls discuss big things, bring big change with big brain. Stay tuned for the biggest woman conference hosted by Akothee Kenya and Zari the Boss Lady. Who say would you like to see on the panel? Dates dropping soon. Hello Kenya, nipe mji Nairobi, Mombasa, Kisumu, Eldoret ama wapi?" Akawa ameandika vile Zari the Boss Lady kwamba wanawake wenye akili, unaelewa, big girls discuss big things, wanawake wenye miakili yao wana discuss vitu vikubwa, na wakakwambia kabisa stay tuned kwa watu wa Kenya kwamba kuna mkutano mkubwa wa wanawake ambao unakuja ambao atauhost Akothee Madam Boss and Zari na Hassan, Zari the Boss Lady. Akauliza mumpe location mapema kwamba itakuwa ni Nairobi, itakuwa Mombasa, itakuwa Kisumu ama wapi. Katika Instagram page yake ameposti hivyo. Baadhi ya watu wakawa wanasema kwamba da, mmekutana akili zenu, sijui tu itakuwaje, kuna kitu kikubwa sana kinaenda kutengenezwa. And you know that kwamba Zari waga ni big thinker, watu wanasemaga vile, ni miongoni mwa wanawake ambao wana upeo mkubwa sana wa kufikiri, ingawa watu wanasema kwamba ameshindwa tu kumove on kwa Diamond Platnumz kuweza kustay na maisha yake, yani akamwacha Diamond hivyo akaendelea kuwa hivyo na watoto wake wakawa wanacheka wakawa vizuri, hilo tu ndo ameshindwa, lakini ni mtu fulani ambaye anafikiria mambo makubwa, anafanya vitu vizuri vikubwa. Sijui ni kwa nini watu wanawaga wanamsemea vile, lakini ukienda kwa Akothee, ukifuatilia kwanza historia ya Akothee utaona kabisa namna ambavyo amehaso. Akothee nimewahi kuona kufuatilia interview yake ambayo alifanya miaka kadhaa iliyopita na Millard Ayo. Kiukweli kuna vitu vikubwa sana vya kujifunza ukiwa kama mwanamke, ukiwa kama mdada, kuna vitu vikubwa sana ambavyo utajifunza. Anakwambia alikuwa na mtoto mchanga, maziwa yanamdondoka, lakini anakodi gari anaenda kuiendesha ili apate pesa. Mwisho wa siku ndo akakutana na yule mzungu, lakini yule mzungu alimkataa. Akothee akaja akasimama akatafuta pesa, lakini sasa hivi definitely ni miongoni mwa wanawake matajiri pale nchini Kenya. Akothee akosi katika top 5, unajua ana ile safaris, Akothee Safaris ni na nini, kampuni ya usafirishaji wa watalii. Yani ni mtu fulani ambaye ameinvest kiasi kikubwa, lakini pia ana chuo. Yani ni mwanamke ambaye yani yuko very understanding, ingawa tuliambiwa na Diamond Platnumz, Zari she is not very understanding woman, kwamba hivyo tu yani. Sasa kuna baadhi ya watu ambao wamedropisha komenti zao katika ile post ya Zari kusema kwamba unajua Zari, usitumie hasira kwa sababu Mkenya amempiga Mtanzania na wewe na Diamond Platnumz mna bifu zenu, umeona bora uende kule wapi, uende Kenya. Sasa kwa nini hukwenda mapema? Au usisubiri hili la Taifa Stars na Harambee Stars liishe basi ndo uende kule? Mbona tufanyia vitimbwi Zari? Kila mtu amekuwa akidropisha komenti zake kwa upande wake. Kuna baadhi amekuwa akiwajibu na kuambia kwamba hawezi kushindwa kufanya mambo yake eti kwa sababu Tanzania ilifungwa na Kenya, naye Kenya ni nyumbani kwao pale, anaenda na furahi na Akothee ambaye ni shoga yake kitambo tu, kwamba Akothee ni shoga yake kitambo tu. Kwa hiyo watu msimfuatilie sana, msimseme sana, ye kwake ni kama vile hajali wala hafikirii sana. Nikukumbushe kipindi Taifa Stars inacheza na The Cranes nchini Uganda pale Dar es Salaam katika uwanja wa Taifa. Ilikuwa ni mechi ya kufa kupona kwa Taifa Stars. Light kama Taifa Stars ingepigwa na Uganda, basi hata hii habari nyingine ya AFCON tusingeizungumzia. Lakini Taifa Stars ilimpiga Mganda magoli 3 kama unakumbuka. Sasa baada ya ile mechi ya Uganda na Taifa Stars, Diamond Platnumz kuna vitu ambavyo aliviandika na Zari vilimkera kabisa, akaweza kujibu kama unakumbuka. Diamond alisema kwamba kama tuliwafunga magoli ya watoto, tunashindwa vipi kuwafunga magoli ya uwanjani, magoli ya mpira? Wale ni wake zetu tu, watabakia kuwa wake zetu. Hizi kauli pia zilikuwepo kwa Kenya, tukawa tunasema vile kwamba tumeshawafunga magoli ya watoto. Amina Rkesh mke wa Alikiba tumeshamzalisha mtoto mmoja Kia ni yule, lakini pia Tanasha Donna tumeshampiga mimba. Ben Paul Ben Pizi ameshamchukua mwanadada Anelisa pale. Very soon tutampiga naye kibendi, tunaenda kumwoa, tunampeleka pale nani Dodoma. Sasa yale maneno ambayo Tanzania tulikuwa tunayazungumza, Diamond Platnumz aliwezi kuzungumza kwa Zari kipindi kile Tanzania imempiga Mganda. Zari alikasirika sana na akajibu akasema kwamba kama ingekuwa Uganda haijafuzu basi ingemuumiza sana, lakini Uganda imeshafuzu. Uganda alikuwa anakuja kukamilisha tu mchezo dhidi ya Tanzania, na hata Kama Tanzania ingemfunga Mganda, basi Mganda alikuwa anaenda vizuri tu kule AFCON, kwa sababu yeye alikuwa ameshafikisha zile pointi ambazo zinatakiwa na alikuwa ameshafuzu tayari kwenda AFCON 2019. Sasa kile kitu kwa Zari akakijibu. Sasa Zari kumbe kama vile lile dongo lilimkaa moyoni, alikuwa anasubiria sehemu ya kuja kulichomekea kumuumiza tena Diamond Platnumz. You know that kwamba Uganda yeye alimpiga, alishinda tu vizuri, alimpiga Mkongo, ameshinda mechi zake na anaelekea hatua nyingine. Lakini sasa kwa Tanzania jana amepigwa na Kenya. Sasa hiyo kitu kama vile kwa Zari akaa anasubiria namna gani ya kuweza kumtoneshia Diamond Platnumz. Hebu tazame hiyo video namna ambavyo walikuwa wakiongea na Akothee. Kama ambavyo umeona, hivyo ndivyo ambavyo walikuwa wakifanya Madam Boss, Akothee, Madam Boss na Zarina Hassan, Zari the Boss Lady. Wanaringa wenyewe masingo mama, wanajiita wenyewe ndio wanawake matajiri watafutaji. Hebu dropisha comment yako utuambie hichi ambacho anakifanya Zari kwenda kwa Diamond Platnumz, wewe unakionaje kwa upande wako? Hii vita itaisha lini jamani? Simalize vita. Tanasha nawe zaa haraka bwana, Zari ajue kabisa ana mpinzani. Ni nini lakini? Endelea kusubscribe na usikose kubonyeza alama kengele ukiwa kwanza kupata taarifa ambazo zinakuwa zimetufikia kwa muda mwafaka. Karibu tena kwa mara nyingine, karibu ujisikie uko nyumbani, nikutakie siku njema, kwa heri.
We are here for you. We are not telling you to leave your husbands because stigma is real.
No.
There are no husbands as well. We are also looking for to settle. We are looking to settle right now. So don't say we told you to leave your husband. Sorry, no.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.